Nasikia nyee, nasikia nyee ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nyee, nyee. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wamesha sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nyee nyee, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii. Nasikia nyee, nasikia nyee, nasikia nyee. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo? Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nyee. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa. Nasikia nyee, nasikia nyee ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nyee, nyee. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wamesha sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nyee nyee, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii. Nasikia nyee, nasikia nyee, nasikia nyee. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo? Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nyee. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa. Nasikia nyee, nasikia nyee ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nyee, nyee. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wamesha sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nye nye, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu eh? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii. Nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo. Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nye. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo, ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa. Nasikia nye, nasikia nye ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nye, nye. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nye, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nye, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wamesha sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nye nye, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu eh? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii. Nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo. Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nye. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo, ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa. Nasikia nye, nasikia nye ni nyimbo hiyo. Imetoka inaimbwa nasikia nye, nye. Imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nye, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya. Kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nye, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wamesha sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nye nye, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu eh? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii.
Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo? Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nye. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo, ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa.